Ni wakati mwingine tena ndani ya Ayo TV na millardayo.com, na leo tunazungumza tukiwa visiwani Zanzibar, huku tunakutana na vijana wa Kitanzania wanaounda kundi la Triple R & Z. Ni watoto kabisa, wako wanne, lakini leo tutazungumza nao watatu. Wanafanya masomo yao Ulaya, lakini kwa sasa wamerejea nchini Tanzania na shughuli yao kuu ni mziki tena wa Bongo Flava. Naitwa Mika Ndaba, mwenzangu ni James TZA. Tuwasikilize vijana wa Tanzania wana nini nyuma ya pazia kuhusu muziki wa Bongo Flava. Mambo vipi?
Poa.
Mzima?
Mzima.
Unaitwa nani bana?
Rihanna.
Rihanna. Ni aina gani ya muziki ambao unapenda kuimba?
Bongo Flava, napenda osa amapiano.
Amapiano. Amapiano ile ya South Africa.
Eh.
Ni vipi ilitokea ukapenda kuimba ama kutamani kuwa msanii?
Mi nimeanza mdogo when I was kama grade 4, nimeanza kuimba skuli. Ndo the teachers wananiambia, "Rihanna, lazima uanze kuimba, lazima uanze kuimba." And then not even one year, like half a year, 6 months later, nimeanza kuimba. Tumekuja Zanzibar, tumeenda studio, tumeanza kuimba.
Ukaona wakati unaimba, yani ukawa unapenda kuimba nyimbo za aina gani?
Like all songs, all type of songs.
Hip hop.
Za Kizungu, za Kiswahili.
Na labda pengine kuna mtu ulitamani the way alivyokuwa akiimba akifanya ndo na wewe ukatamani kuwa msanii, ama imetokea tu ukajikuta unapenda tu kuwa msanii?
I did like, I just wanted to be a popular superstar. A superstar when I was young. And I did like at Nandy. Nandy alikuwa akanivuta.
You like Nandy?
I like Bob Junior na Mario.
Na pengine skuli ulisomea wapi?
Ulaya.
Kwa baada ya kuja Bongo ndo ukaanza kuimba sasa.
Eh. Kila mwaka tunakuja huku Bongo. Alafu tunaimba, tukifika Ulaya tunasoma.
Hadi sasa hivi una ngoma ngapi ambazo ushazifanya?
Na Mama Daddy, Zawadi, Good Day. Kama saba. Saa 7, 5, 6.
Za lugha gani?
Kiswahili.
Zote Kiswahili. Umezitengenezea studio zipi? Bongo ama Ulaya?
Kwa Bob Junior, Alane na Uncle Karama na Zubebi.
Na katika hizo ngoma kuna wasanii gani ambao ushawashirikisha ama zote umefanya mwenyewe private?
Tumefanya na Msami, tumefanya na Dully Sykes, tumefanya na tunaye nyimbo na Bob Junior, alafu na Zubebi.
Kwa Tanzania aghalabu kukuta watoto wakipewa majukwaa makubwa na kuonyesha vipaji vyao. Kwa nyinyi pia ni watoto ambao mmejikita katika usanii, pengine una wito gani ama unatamani nini kifanyike ili watoto ambao wamejikita kwenye usanii wapewe nafasi pengine?
They should give young people more chance kwa sababu they don't have as much chances as wakubwa, kwa sababu watu wakubwa they have their own responsibilities, watoto bado, lakini kuna watoto wengine wana talent kubwa, wanaweza kuimba, wanaweza kudance, wanaweza kufanya sijui gymnastics, kuna wanaweza kufanya acrobatics, alafu lakini hawapewi hizo chance kuonyesha lakini for other stuff. So I suggest the president afanye more stuff for the kids, tuonyeshe talent zao.
Na ukipata chance ya kukutana na President Hussein Mwinyi, kipi ambacho utamwambia?
Hivyo hivyo. Watoto wapewe, like nitamwambia I'm proud of him for having Zanzibar and keeping all the Zanzibarians, alafu mimi nampenda Mr. Hussein, and afanye like afu give more chances to watoto kwa sababu hawana chances kama hivi, kama sie, kwa sababu sisi tunatoka like we have better chance, lakini hawa hawana.
Na pengine kwa sasa unatamani kufanya ngoma na msanii gani Tanzania na nje ya Tanzania?
Naona Mario na Mbosso na Lava Lava.
Ndio unatamani kufanya nao ngoma. Na kwa nje ya Tanzania? Kwa maana huko Ulaya ulipo mnaposoma huko.
Nicki Minaj.
Tuambie unaitwa nani, what's your name?
Rahil.
Rahil. Sasa unaimba ngoma za aina gani bana Rahil?
Ah, Bongo Flava.
Bongo Flava.
Eh.
Kuimba kwa Kiswahili unajua?
Sijui kama hivi hivi hapa hapa, sijui kama hivyo.
Hebu tuimbie hata kidogo bwana, hata verse moja.
Tanzania raha. Tanzania raha. Ah.
Makofi kwao tafadhali.
Umetisha. Nani amekushawishi kupenda mziki?
Ndo mie kwa sababu ilikuwa cousin yangu kakufa, alafu family yangu ilikuwa depressed. Sasa sisi tumefanya YouTube channel ku make them happy. Sasa hawezi ku be sad. Ndo hivyo.
Pole sana. Ushawahi kukutana na President Mwinyi?
Bado.
Na ukikutana naye nini unachotaka kumwambia?
Nitakamwambia nampenda sana. Na hivyo tu.
Tumeambiwa kuna Rihanna na ngoma 6 7. Wewe una ngoma ngapi? Au mmeshirikiana pamoja collaboration?
Hizo hizo 6 7. Ndo hizo hizo.
Hebu nitajie, mmefanya pamoja.
Tumefanya pamoja.
Nitajie kama ngoma mbili hivi ambazo unazipenda katika hizo ngoma 7 au 6.
Moko Moko na Paridena.
Okay.
Okay, kila kona.
Sawa, ni vipi mnaweza kumudu maisha ya mziki na school mnavyosoma?
Sisi kama tuko Ulaya, hiyo skuli ina kipande yake. Hapa ina kipande yake. Ndio hivyo. Tunafanya Ulaya skuli, hapa tunafanya kila kitu fresh.
Umetisha sana.
Sana.
Kipande yake sio?
Raif.
Nani?
Raif.
Sawa, kwenye hizi ngoma 7 au 6 umesikika kwenye ngoma gani wewe?
Moko Moko na Kila Kona.
Hizo ngoma amewatungia nani?
Ya Kila Kona tumeimba na Dully Sykes na Moko Moko Msami.
Na skuli unafanya vizuri kabisa?
Afanye vizuri.
Umekuwa mtu wangapi katika matokeo ya mwaka huu?
Kama 6 7.
Okay. Sawa, na unapenda aina gani ya music?
Muziki
What type of music?
Bongo Flava na amapiano. Kuranda randa va. Kuranda randa va. Kuranda randa va.
Okay. Kati ya kuimba na kucheza unapenda nini?
Napenda kwa sababu napenda both, kwa sababu unaweza kusing na dance in the same time. A lot of people should have a lot of opportunities, and more opportunities should come out for the people. And they can show off anytime they want.
Good.
Mi naitwa Guru Ramadhani ama DJ G Lover mkongwe ama Daddy G. Mi ndo manager wa hawa vijana. Yeah.
Watoto wametuambia wanasoma Ulaya, wanakuja Bongo, wanafanya music, then masomo yakifika wanarudi. Pengine mikakati ikoje ya kuhakikisha mziki wao unasimama na kusonga mbele zaidi?
Tunajitahidi kwa sababu wanasoma Ulaya, kwa hiyo kazi zao, kwa sababu wanafanya Bongo Flava, wanapenda Bongo Flava, lazima waje kufanya hapa hapa, lazima waje kurekodi hapa hapa. Ndio maana utaona kama video zao zote zimefanywa hapa hapa, audio zote zimefanyika hapa hapa. Kwa hiyo kila kitu kwao wameona kwamba kuna urahisi kwamba bora waje kufanyia kwa wazazi wao nyumbani walipozaliwa. Unaona, kwa hiyo vitu vingine ni kama vile vina unajua kitu fulani ukikianza kuna vitu vinakuwa vinakuja tu. Vinakuja tu, vinakuja tu, mnajikuta kwamba mpo sehemu gani. Kwa hiyo kwangu mimi kudili na watoto wadogo mpaka baadaye wanakuja kuwa wakubwa, kwangu mimi ni kawaida, lakini pia huwa najihisi faraja kwa sababu unamtengenezea mtoto mazingira mazuri kutokana na kipaji chake. Kwa sababu kuna mtu mwingine anaweza kumchukua msanii tayari ana jina lake, tayari ana fedha zake, Lakini ukimwambia kwamba dili kwanza na kipaji ambacho ni kidogo kabisa, ambaye hata studio hajawahi kuingia au hajawahi kurekodi video, hajawahi kufanya nini, anaweza kuona kwamba ni kazi ngumu sana na nzito sana. Yeah.
Vipi kwa upande wa show
Show kusema kweli hapa kwa Zanzibar, kipindi hichi ambacho wako hapa wamefanya show nyingi sana na ni nzuri na wamekubalika sana, na ukiuliza ni kwa Zanzibar kwa sasa hivi kwamba labda wasanii gani ambao wanafanya vizuri Triple R & Z, lazima utasikia na utaambiwa kwamba vijana wanafanya vizuri, kwa sababu washaonekana kwenye stage nyingi, kwenye vitu vingi sana, kama katika mambo ya utalii, mambo ya serikalini, vitu vingi tu. Umeona hata kwenye tamasha la Zifu hapa lilokwisha juzi juzi pia wamefanya yao. Kwa hiyo wamekaa muda mchache, lakini wameshajitengenezea historia kubwa sana kwa Zanzibar. Tayari wanakubalika, hata ukizunguka mtaani uwe ataitwa huku, ataitwa huku, nyinyi ndio wenyewe mnafanya muziki na nini. Kwa hiyo unaona kabisa kwamba wengine wanasema kwamba nabii hakubaliki nyumbani, lakini mimi naona mpaka sasa hivi kwamba wanakubalika nyumbani. Kwa hiyo mpaka baadaye nadhani itakuwa ni kubwa zaidi.
na mikakati ikoje sasa? Pengine tunajua ni watoto, pengine kuna ile hali ya kiutoto, lakini kuna bado jamii pengine inachukulia kwamba huyu ni mtoto bwana, ataniburudisha nini, atanifanya nini? Pengine mikakati ikoje kuwaweka sawa, pengine kutoboa zaidi katika soko la muziki?
Hilo kwa kusema kweli, nishadiriki kusema kwenye interview nyingi sana ambazo naulizwa kuhusiana na wao. Watoto ama vijana ambao wana vipaji kusema kweli wananyimwa promotion au kufanyiwa interview au kupewa shows, unaona. Kwa hiyo ni changamoto ambayo kubwa sana kwao, unaona, mpaka kuna wakati mwingine unaweza kama unachukulia hasira kwamba kwa nini yani, kwa sababu sisi kitu tunachokifanya ni kikubwa sana, lakini kuna watu wengine ambao labda kwenye media kwenye nini hawafikirii kwamba baadaye kitakuwa nini, unaona, kwa sababu hata wengine ambao wameanza walikuwa ni wadogo, umeelewa? Lakini kwa mtoto anapopata chance kama hivi inabidi kumuonyesha kwamba nakusaidia, unaona. Hata baadaye mtu atakuja, bwana, sehemu fulani nilisaidiwa, sehemu fulani walinipush, sehemu fulani nilipata show, sehemu fulani nilipata interview, kituo fulani mziki wangu ulikuwa unaonekana, au kituo fulani mziki wangu unasikika, unaona. Lakini kwa hawa vijana, yani nafasi hiyo kwenye media sana au kwenye shows labda tuseme za daa, hiyo chance hiyo inakuwa hakuna, umeelewa? Alafu vile vile nadhani labda watu wanachukulia kwa sababu watoto kwamba hata kama labda sijui, lakini labda mtu mwenyewe tu kwa fikra yake kwamba anahisi kwamba labda nikiwa push alafu labda wakapata jina, sasa zimetokea shows ambazo labda za usiku, umeelewa, inakuwaje na hawa watoto, unaona. Lakini mimi nadhani tusiwe na lengo kulenga huko, kwa sababu watoto tunao wengi Tanzania, tunaweza tukawa tunawaandalia vitu vyao watoto, yani tumewasahau, unajua watoto. Maana inafika wakati kwamba mtoto anataka kumuona msanii mkubwa, lakini anaimba usiku mkubwa, ataenda vipi kumuona? Basi tupate kuwaandalia wao wenyewe kwa wenyewe watoto. Wao na vipaji vyao. Unaona, tumeona watu wangapi kina Justin Bieber, kipindi kile zamani kina Chris Cross, kina nani. Wao mbona wengi tu walianza hivi, lakini baadaye inakuwa ni. Lakini mimi nachoomba zaidi ni kwamba tuwape full support kama tunavyowapa wasanii wengine wakubwa, kwa sababu hatujui kesho yao itakuwa nini. Unaelewa? Si ikafika wakati mtu anakudharau kwamba labda umemuita bwana njoo kwenye interview labda, au lete ngoma yako tukupigie, wakati huo ana jina labda sehemu nyingine. Umeelewa? Utaona aibu. Umeelewa? Na kama unavyoona kwamba hao wanakaa zaidi UK, Uingereza, wanaweza katoboa kwa Uingereza, alafu ndo sisi tutaanza labda nyumbani kwamba tuna wasanii wa Tanzania wale nini. Umeona? Kwa sababu tushaona hapa juzi juzi tumeona hapo kuna mwanariadha ambaye tunasema sio Mtanzania, lakini kwamba asili ya Tanzania, tunakaa tunajisifia, lakini sasa tulikuwa tunampa tunamzungumzia, Kwa nini tuje tu kwamba tayari mtu kakifanya kitu fulani ndio sisi tukikimbilie? Kwa hiyo mimi nadhani Watanzania tubadilike kidogo, tubadilike kidogo kusema kweli. Tusifikirie kwamba labda pesa inakuja tu, yani ile nini itakuja tu. Tufikirie kwanza kukithamini kwanza kipaji, kukiwezesha, tukisapoti. Mwisho wa siku wote tutakuwa tuna furaha. Hata ukisema kwamba yule bwana wale watoto wa Kitanzania bwana nini, hata wenyewe pia watakuwa wako happy. Kwa sababu acha nikwambie, kuna walifanywa interview na chombo kimoja cha Uingereza BBC, na wakati walifanywa interview kumaliza, nikaongea na yule ambaye alikuwa ni msimamizi wa ile interview, akaniambia lalamiko la kwanza kwamba iweje kwamba watoto wa Kiingereza wanakaa Uingereza, kwa nini nyinyi mmewapushi kwamba waimbe Kiswahili, waimbe Bongo Flava? Unaona hapo, wakati hao wanatakiwa wafanye vitu vya hapa. Lakini mwisho wa siku mwenyewe kajijibu swali kwamba wao kama wao wanajua kwamba vipaji kama hivyo vipo, kwa nini wasisapoti wao wakaimba mziki wa kwao? Kwa nini mpaka katokea mtu kutoka Tanzania akaona kwamba watoto wana vipaji, wazazi wao wakawaleta Tanzania, nikafanya nao kazi na producer tofauti na madirector tofauti mpaka hapo umefika. Kwa hiyo unaona kabisa kwamba unajua tusijisahau kusema kweli. Kila mtu tutampa lawama, lakini tusijisahau.